Kero ya utumizi wa dawa za kulevya katika kaunti ya Nyeri limeacha familia nyingi na kilio, huku ikiarifiwa kuwa katika kipindi cha miezi miwili watu 19 wamejitoa uhai kutokana na uraibu wa mihadarati. Matukio hayo yameifanya idara ya usalama kuanzisha msako wa maeneo ambapo dawa hizo zinauzwa na kuwakamata walanguzi. Martin Munene ana maelezo zaidi.
Swala la utumizi wa dawa za kulevya katika kaunti ya Nyeri limekuwa donda ndugu hivi karibuni, wakazi wakilalamika kuhusu kero hili na haswa wazazi wanaotumia dawa hizo.
Ni mwathirika mmoja, mtoto wangu ni mkunywaji wa madawa. Amesoma, amemaliza, ana kozi zake, lakini afanyagi kazi yoyote. Kazi yake ni kukunywa madawa, si nguo, si nini. Tumeumia sana tukiwa wazazi.
Uchungu wake ukiashiria moja wa chanzo cha matatizo mengi katika jamii.
Kila dakika unamkuta kwa barabara amelala. Wengine wanagongwa na magari, wengi hata juzi kuna kijana amepelekwa na chania. Ni hizo tu madawa. Ameanguka kwa chania, ameshindwa kujitoa, amekufia huko.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nyeri Stephen Olo, aliyekuwa akizungumza na wakazi wa eneo la Witemere kujadili swala hili, watu 19 wamejitoa uhai ndani ya miezi miwili iliyopita kutokana na utumizi wa dawa hizo.
Last month tulikuwa na suicide 9. This month tumekuwa na suicide 10. 2 months how many? 19. Mandugu zangu, tunakosea nini ambayo unaamua kuenda mapema vile my brother Lempara amesema unawekwa kwa
Kudhibiti utumizi wa dawa hizo umekuwa mgumu kiasi cha mbunge wa Nyeri mjini kutaka naibu rais kuingilia kati alipozuru Nyeri Jumatatu, akiagiza washukiwa kukamatwa.
So hata hakuna mahali wanapelekagwa. Wenye wanashikagwa ni wenye wanafutaga, lakini si wenye kuuza.
Wale wadogo wadogo pale pale ndio tunasikia wanaenda, lakini wale wananchi wanataja kwa majina ya kwamba huyu ndiye baron wa madawa hapa katika hii town. Tunasikia bado wanatembea tembea huku wakisema wako connected.
Hatuwezi kubali watoto wetu waharibiwe tukiwa na polisi hapa. Ufanye leo na kesho na Jumatano, Alhamisi nitakupigia simu saa 1 asubuhi.
Sasa maafisa usalama wameimarisha doria kudhibiti ulanguzi wa madawa ya kulevya, huku kamishna wa kaunti Mohamed Bare akiahidi kukomesha uraibu huo.
Unajua watu ya Nyeri inaweza haribika jamani, inaweza haribika. Uulize watu wamekuwa wanyama, tutakuwa wanyama because naibu president, deputy president ametaja aibu hadharani, na ni ukweli, si uongo. Ai, mimi nitalala. Kama wewe unataka kulala, enda lala.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.